Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Borogist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, na pia kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuleta mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bidada Shilole bana kumchana makavu bidada Mange Kimambi bana all the way from Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu juu ya maisha ya bidada Shilole na aliyekuwa mume wake Romy3D. Kitu ambacho ameandika bidada Mange Kimambi ni kwamba Shilole, kuna siri ambayo ninayo, umeamua kuificha kwa muda mrefu sasa, naamua kukudhalilisha hadharani kwa sababu hauna siri, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nilifanya na wewe lakini ukavizungumza kwa mtu wa kijamii. Sasa na mimi kitu ambacho nakifanya hivi sasa ni kutoboa siri ambayo watu wengi hawaifahamu. Tumesikia siku ya jana umetambulisha baby boy wako mpya na yule wa zamani imeonekana kwamba kama vile umempotezea mazima. Sasa kitu ambacho nakutahadharisha ni kwamba rudisha ujauzito wa watu, kwa maana kwamba umekuwa ukimsingizia huyo baby boy wako mpya kwamba huu ujauzito ni wa kwake, maskini ya Mungu, mtoto wa watu amini hujafikisha hata miezi miwili naye. Sasa huu ujauzito ambao tunaokuona nao ni ujauzito mkubwa kweli kweli. Sasa huu ujauzito bana, dhahiri shairi ni wa Romy3D, lakini unaamua kutaka kumdhulumu huyo mtoto. Mimi kama dada wa taifa nitasimama na hilo na nitahakikisha Romy3D anapata haki zake na anapata stahiki zake, hata kwa kukufikisha mahakamani, kwa maana kwamba umeshazoea kuwadhulumu wenzio, umeshazoea kuwadhulumu watoto wao, na ndio maana umekuwa uking'ang'ania kutoka na vibanteni ili uweze kuwadhulumu. Ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter, akimtahadharisha na kutoboa siri kumuhusu bidada Shilole kutaka kumdhulumu mtoto wake Romy3D, kwa maana kwamba Shilole hivi sasa bwana ni mjamzito na ametutambulisha mpenzi wake mpya siku ya jana, kuonekana kwamba ndio mpenzi ambaye ataendelea naye, na huu ujauzito ambao yupo nao imeonekana kwamba ni huyu mpenzi wake mpya. Sasa maneno yamekuwa mengi sana baada ya bidada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani kutoboa siri, kuonekana kwamba Shilole bana anataka kumdhulumu mtoto Romy3D kwa huu ujauzito aliokuwa nao, kwa maana kwamba ana takriban miezi miwili tu tokea ameachana na Romy3D, na ujauzito aliokuwa nao bana ni mkubwa, kwa maana kwamba inaweza ikawa labda ni miezi miwili, mmoja na nusu hadi mitatu. Sasa huu ujauzito bana dhahiri shairi ni wa Romy3D. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba baada ya siku ya jana bwana bidada Shilole kututambulisha mpenzi wake mpya na kusema kwamba huyu ndiye mpenzi wake na ataendelea kuwa naye siku zote na anampenda kweli kweli, na amejidhihirisha baada ya kuvaa mavazi ambayo ameonyesha yamechora tumbo lake, kwa maana kwamba hajazungumza chochote juu ya swala la yeye kuwa ni mjamzito, lakini tumbo tu linajionyesha kwamba ni mjamzito na huo ujauzito inaonekana kwamba ni mkubwa. Sasa haya mahusiano yake mapya bwana hayana muda mrefu. Sasa hilo tumbo imekuwaje? Ni kitu ambacho kiukweli baadhi ya mashabiki wameanza kuunga mkono kauli ya bidada Mange Kimambi kusema kwamba kuna ukweli bwana, ndio maana Shilole bana aliamua kumfukuza Romy3D. Kwa hiyo huenda ikawa labda hakutaka ujauzito ambao yupo nao Romy3D atengeneze mazingira ya kulea, na ndio maana ameamua kumfukuza Romy3D akijua kwamba ni mjamzito. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba kama ni kweli hizi taarifa ambazo amezungumza bidada Mange Kimambi, basi Shilole ana la kujibu kwa Mungu, kwa sababu sio kitu kizuri bana kumdhulumu mtu mtoto wake, kwa maana kwamba damu ya mtu bana huwa haiendi bure. Kwa hiyo kama Shilole ameamua kutaka kumdhulumu Romy3D, basi kile ambacho atakizaa kitakuja kumuumbua mwenyewe, kwa maana kwamba anaweza akazaa mtoto ambaye anafanana na Romy3D na ataiweka wapi sura yake. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki wengine ambao wamekuwa hawaungi mkono kauli ya Mange Kimambi wamesema kwamba watamsubiri Shilole ajifungue kama ni kweli ni mjamzito, kwa kauli yake Mange Kimambi aliyoizungumza, na watamuomba Shilole aende kupima DNA na huyo kibenteni wake wa hivi sasa, endapo kama majibu yataonyesha dhahiri shahiri ya kwamba huu ujauzito sio wa huyu kibenteni, basi kitu ambacho kitatakiwa ni kwamba Shilole amlipe stahiki zake bwana mkubwa Romy3D, kwa sababu damu ya mtu bwana huwa haiendi bure, na huyu kibenteni anatakiwa awe makini sana na Shilole, kwa sababu Shilole ni miongoni mwa wanawake ambao wanapokuwa na wanaume kama hivi vibenteni huwa wanawaendesha kweli kweli kulingana na pesa ambazo yeye anazo. Na hii ni kauli ambayo alizungumza mwenyewe kusema kwamba ameshajitafuta, amejipata hivi sasa, hataki mahusiano ya yeye kumuendesha, ila yeye anataka kuwaendesha.
Wanaume ambao atakao kuwa nao, na ndio maana kila anapoachana na kibenteni basi anavuta kibenteni kingine, na hata huyu mpenzi wake sasa hivi bana ni kibenteni kwa sababu umri aliokuwa nao hauendani na bidada Shilole, licha kuwa baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba anaendana na Shilole kwa sababu inaonekana kwamba huyu bwana mkubwa bwana ni mpole na ataendelea kuishi vizuri na Shilole kwa sababu Shilole anahitaji kuwa na wanaume ambao yeye itabidi wamsikilize. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa chawa bwana mkubwa Diamond, hapa namzungumzia mzee mzima Baba Levo, ametia neno juu hiki ambacho kinaendelea na kumtahadharisha Mange Kimambi kusema kwamba akae mbali na Shilole. Huu ujauzito ambao yupo nao Shilole hivi sasa ni ujauzito wa huyu kibenteni wake mpya na ni ujauzito mdogo. Tusema tu Shilole ni mnene kwa maana kwamba lile tumbo imeonekana kuwa ni kubwa, lakini ujauzito ni wa mwezi mmoja, ambapo ukipiga mahesabu unaona kwamba ni ujauzito wa huyu kibenteni wake wa hivi sasa. Kwa hiyo bwana mkubwa Baba Levo amemtahadharisha Mange Kimambi na kusema kwamba akae mbali na Shilole kwa sababu hivi sasa amekuwa kama vile akitafuta trending kwa mtandao wa kijamii, amekuwa akiwazungumzia baadhi ya wasanii, akizungumzia baadhi ya watu mashuhuri ili aweze kurudi kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu ni muda mrefu sana Mange Kimambi amepotea kwa mtandao wa kijamii tokea akaunti yake Instagram bwana ipoteze juu ya yale ambayo amekuwa akiripotiwa kwa mtandao wa kijamii kwamba amekuwa akisambaza taarifa za uchochezi, amekuwa akisambaza taarifa ambazo hazina ukweli, na ndio maana baada ya kupotea sasa hivi sasa amekuwa akimdandia dandia kila msanii kwa kumzungumzia kwa mtandao wa kijamii ili aweze kutrend. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo na kuweka wazi kusema kwamba huu ujauzito wa Shilole bana ni wa huyu kibenteni wake wa hivi sasa na wala sio wa Romy3D kama kauli ya bidada Mange Kimambi kwa hiko ambacho amekizungumza. Sasa baada ya yote bana, tunaona siku ya leo kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, bidada Shilole ameamua kulizungumzia hili juu ya kile ambacho kinaripotiwa. Kwanza kabisa Shilole amezungumza kusema kwamba taarifa za mimba ndio anazisikia kutoka kwa Mange Kimambi na kusema kwamba Mange Kimambi amejawa na maneno ambayo anayazungumza bila kuelewa nini ambacho anakizungumza, kwa sababu amepotea kwenye mitandao muda mrefu. Kwa hiyo hivi sasa amekuwa akitafuta trending ili aweze kurudi kwenye mitandao na kupitia migongo ya watu. Sasa ukweli ni kwamba huo ujauzito ambao ameuzungumza nimeusikia kwake siku ile, mimi nimekula nimeshiba, na mwili wangu kama unavyojionyesha, kama kwamba ingalia kuwa ningekuwa na ujauzito ningeweza kuweka wazi kwa kila mtu ili aelewe, na hata kama nitakuwa na ujauzito kila mtu atafahamu. Sasa yeye swala la ujauzito wangu la miezi miwili sijui mitatu amelijulia wapi? Kwa maana kwamba hata mimi mwenyewe bado sielewi ujauzito wangu una ukubwa upi, yeye anakuja kuuzungumzia kama nani? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli amekuwa tu akitafuta trending kwa mitandao ya kijamii, na hata kama ni ujauzito wa Romy3D yeye amejuaje? Na wakati Romy3D ananipa ujauzito yeye alikuwepo? Ni kitu ambacho kiukweli mtu amezungumza tu bila kujielewa na anatafuta tu trending kupitia migongo ya watu. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Shilole juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kumtahadharisha bidada Mange Kimambi kumwambia kwamba wakati Romy3D anampa ujauzito yeye alikuwepo, na kusema kwamba asiwe anazungumza vitu ambavyo havina ukweli, kwa maana kwamba kwanza achunguze vizuri kabla hajaongea, kwa maana kwamba Shilole anadhihirisha dhahiri shahiri ya kwamba huu ujauzito aliokuwa nao ni wa mume wake, japokuwa yeye mwenyewe hakuweka wazi, ila kwa maneno tu ambayo ameyazungumza inaonekana tu dhahiri shahiri ya kwamba ana ujauzito na ujauzito wake ni wa huyu bwana mkubwa. Na kama ilivyokuwa kawaida ujauzito bwana, ujauzito huwa hujifichi, japokuwa Shilole amekuwa akijificha ficha bila kuweka wazi kuonekana kwamba ni mjamzito au la. Tutakuja kujua tu na tutaweka wazi kama kweli Shilole ni mjamzito, na yeye mwenyewe ataweka wazi kama ni kweli ujauzito wa Romy3D au la. Lakini kwa sasa hivi kwa hii kauli ambayo ameizungumza dhahiri shahiri inaonekana kwamba hana ujauzito, na kama ana ujauzito basi sio wa Romy3D. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana juu hiki ambacho kinaendelea na kuwachanganya watu wengi, wengi wakikaa kuamini kwamba huenda Shilole kweli ni mjamzito, lakini wengine wakisema kwamba huenda sio mjamzito juu hiki ambacho amekizungumza. Kwa hiyo kumekuwa tu kuna contradiction, watu hawaelewi kwamba ni kweli Shilole ni mjamzito au la juu hiki ambacho amekizungumza yeye mwenyewe. Sasa unadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza Mange Kimambi unaungana na kauli yake kusema kwamba huu ujauzito ni wa bwana mkubwa Romy3D, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba huu ujauzito ni wa huyu kibenteni wake hivi sasa? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Shilole anamsingizia huyu kibenteni wake huu ujauzito ni wa bwana mkubwa Romy3D. Ukidrop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy watufikia. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.